Hivi unawafahamu baadhi ya viongozi wanawake barani AFRIKA ambao wamekuwa marais au mawaziri wakuu sasa au hapo zamani? Hii ni orodha ya baadhi ya viongozi wanawake barani AFRIKA ambao wamekuwa wakuu wa nchi au mawaziri wakuu.
Sylvie Kinigi. Sylvie Kinigi aliweka historia kwa kuwa rais wa kwanza wa kike barani AFRIKA. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa kike wa Burundi kutoka Julai 1993 hadi Oktoba 1993 na pia kama rais kwa muda mfupi kutoka 1993 hadi Februari 1994 kufuatia kifo cha kiongozi wa nchi hiyo Melchior Ndadaye. Agathe Uwilingiyimana, waziri mkuu wa kwanza wa kike wa Rwanda, alihudumu kati ya Julai 1993 hadi Aprili 1994. Ellen Johnson Sirleaf, rais wa zamani wa Liberia. Ellen Johnson ni rais wa kwanza mwanamke kuchaguliwa barani AFRIKA baada ya kushinda uchaguzi wa urais mnamo 2005 na 2011. Alishikilia wadhifa huo kwa kipindi cha mihula miwili mfululizo kuanzia Januari 2006 hadi Januari 2018. Joyce Hilda Banda, rais wa zamani wa Malawi. Joyce Banda alikuwa uongozini kuanzia Aprili 2012 hadi Mei 2014 kufuatia kifo cha Rais Bingu wa Mutharika. Catherine Samba Panza. Catherine Samba Panza alikuwa rais wa mpito wa Jamhuri ya AFRIKA ya Kati kutoka 2014 hadi 2016 baada ya kiongozi wa waasi Michael Djotodia kujiuzulu. Rais Sahle-Work Zewde ni rais wa kwanza wa kike wa Ethiopia. Alichaguliwa na bunge la Ethiopia kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Ethiopia Oktoba 2018 kufuatia kujiuzulu kwa rais wa wakati huo Mulatu Teshome. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani mnamo Machi 2021 kufuatia kifo cha Rais John Pombe Joseph Magufuli na kuweka historia kuwa rais wa kwanza wa kike wa Tanzania. Robinah Nabbanja, waziri mkuu wa Uganda, ni mwanamke wa kwanza kuwa waziri mkuu wa Uganda tangu nchi hiyo ilipopata uhuru mnamo 1962. Aliteuliwa na Rais Yoweri Museveni mnamo Juni 2021 kuhudumu katika nafasi hiyo. Najla Bouden Romdhane ni waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa Tunisia na pia kwenye ulimwengu wa Kiarabu alipoingia madarakani tarehe 11 Oktoba 2021 hadi mwaka 2023. Judith Suminwa Tuluka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rais Felix Tshisekedi mnamo Aprili 2024.
Kwa mwaka hii kama wakuu wa nchi wanawake wa Kiafrika, inasimuliwa kwa jambo hili umuhimu wa wanawake, kuhamasisha pia vizazi vya sasa na vijana vya wanawake wa Kiafrika ya kuwa kwa kweli wanawake wanaweza. Jina langu ni Karen Batuda na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.